Lakini wale ambao wanakuja kanisani waje waingie kanisani, tumwabudu Bwana. Maandiko yanasema itafika wa kumwabudu Bwana watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Amen. Si mpaka ulazimishwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengi wanakuja wanatendewa na wengine wanabaki vile vile na shida zao kwa sababu ya viburi kama hivi. Ha? Sasa nitakugusaje? Nikifika hapo nitakuonaje? Taambiwaje shida zako kama uko nje? Mungu atazungumza nami vipi kama uko pale nje? Amen.
Amen.
Alafu baadaye, pastor, mimi nami ulikuwa uniombee. Nikuombee wapi? Ulikuwa wapi? Watu walimuendea Yesu. Yesu, tuponye, tufungue. Walikuwa karibu na Yesu. Walichomeka na jua pamoja na Yesu. Kila mahali atakapokusanyika walikuwa wanakusanyika. Lakini wako nje. Kule kule na chat. Ingia ndani. Ingia ndani ya kanisa. Tuingie ndani, nafasi iko. Nataka niende kwa neno la Mwenyezi Mungu. Mwambie jirani, mafuta yanaponya.
Futa yanaponya.
Amen.
Amen.
Na uwe na mimi, atakayelipokea neno kwa furaha ndio linaingia ndani ya maisha yake. Yesu anatawala. Baba, katika jina la Yesu naomba ukaniongoze. Siwe bure Bwana. Naomba ukatende jambo jipya na jema kwa hawa watumishi wako ambao wanasikia neno lako. Neno ni wewe Yesu. Kwa hivyo yeyote atakaye kusikia anakusikiza wewe. Naomba neema yako ikaingie ndani yake, ukabadilishe, ukamsaidie, ukamtie nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nisomewe kitabu cha Isaya. Isaya 10. Enda hapo.
Isaya 10 mstari
Mstari wa 24.
24.
Saidia kidogo simu yako. Nataka kutumia kwa Bible kidogo tu. Soma wewe wakati unaenda.
Inasema, kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kulinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. 25. Maana bado kitambo kidogo tu, ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuwaangamiza. 26. Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake, kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. 27. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake.
Ngoja. Mwambie jirani ambaye unamuona kama anakusumbua wewe. Mwambie jirani sikiza kwa. Kama jirani yako analala, mwambie lala salama lakini uamke baadaye. Mwambie tena. Hii ni kumwamsha. Mwambie lala salama lakini uamke baadaye. Shika. Nisomee. Rudia sasa.
Haya, inasema,
Inasemaje?
kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni,
Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi anasema, enyi watu wangu mkaao katika mji huu, msiogope yule mfalme wa Ashuru,
msiogope Ashuru, Ingawa akupiga kwa fimbo
Ingawa alikupiga kwa fimbo
na kulinua gongo lake juu yako
na kulinua gombo lake juu yako kwa namna ya Kimisri,
kwa namna ya Kimisri, maana bado kitambo kidogo tu
bado kitambo kidogo tu.
ghadhabu itakoma.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu anazungumza juu ya mtu aliyepigwa. Mungu anazungumza juu ya mji ambao uliteswa. Maandiko yanasema ujapo walikupiga kwa fimbo, waliinua gongo juu yako, lakini usiogope, maana ghadhabu zinakoma, muda si kitambo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amepigwa na wachawi hapa. Kuna mtu amepigwa na mapepo hapa. Kuna mtu uchumi wake umepigwa, lakini nakwambia neno la Bwana linasema bado kitambo kidogo, na hiyo kitambo kidogo imefika. Ni hivi leo kwa jina la Yesu, ghadhabu zinakoma.
Amen. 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 Amen.
Hebu rudia hilo andiko.
25 nasema, maana bado kitambo kidogo tu, maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma.
Inasemaje? Rudia tena. Ndio. Rudia hapo mwanzo kabisa. Sikiliza, huyu ni wewe. Rudia.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa hiyo Bwana wa majeshi anasema hivi, enyi watu wangu nyinyi mnaokaa hapa Amazing Word, msiogope yule shetani, inatosha.
enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru.
Pigia Yesu makofi mazuri. Usiwaogope tena. Yesu anakukomboa leo. Yesu anakufungua leo.
Amen.
Usiwaogope tena.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ulikuwa ukipita una hofu, maana unasikia ni wachawi wamejiinua na pesa wakachukua shamba yako. Usiwaogope tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shemasi juzi alinishuhudia nikiwa pale kwa gari, anasema pastor, wanateseka. Namwambia vipi? Anasema wanateseka. Kina nani hao? Maadui zangu. Pastor, hawana stima, wamefungiwa stima pastor. Nimemkuta kijana anaokota manyasi pastor, anaokota manyasi. Yaani hata kama ana shida pastor, lakini wao wacha tu. Namwambia sikiza, unalikumbuka neno lililolihubiri wakati ule? Nikawa na akasema nakumbuka. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aliyekutesa wewe, ghadhabu zinakoma kwako, zinamrudia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usimuogope tena. Amen. Usiwaogope tena.
Amen.
Ukitoka hapa unaenda na baraka zako.
Amina.
Ndugu yangu, walishaua watu wa kwenu, usiwaogope. Mungu yuko pamoja na wewe sasa.
Amen.
Popote utakapokanyaga wewe, Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Sikiza, kuna kipindi fulani waliinua fimbo. Unanisikia? Hebu soma.
Ingawa kupiga kwa fimbo.
Rudia tena, soma vizuri.
28 naanza. Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni,
Ndio. Anasemaje? Nyinyi watu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru.
msiogope Ashuru. Ingawa kupiga kwa fimbo
Ingawa alikupiga kwa fimbo
na kulinua gongo lake juu yako
na kulinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri,
kwa namna ya Kimisri, maana bado kitambo tu
maana bado kitambo kidogo tu.
ghadhabu itakoma.
Na ni leo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Zinakoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ghadhabu zote zinakoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu yuko hapa, anataka kuinua mtu.
Amen.
Yule aliyevunjika moyo leo anainuliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina.
Ghadhabu zinakoma.
Amen.
Ghadhabu zinakoma.
By force.
Sikiliza nikwambie, yale magonjwa unayopitia sasa ni fimbo za maadui ambazo zimeinuliwa kukupiga.
Amen.
Ule ufukara na umaskini unakosa mpaka chakula ni fimbo. Amen.
Amen.
Vile ulivyokuwa ukikaa maisha mazuri sasa hivi huyaishi tena, ni fimbo hiyo. Lakini leo inaondolewa hiyo fimbo, inaregeshwa kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Yule mama ameshuhudia, anasema alisikia furaha. Hiyo si furaha, ni kafuraha. Kuna furaha kubwa inakuja juu yako.
Amen.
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 Na ndiyo hiyo inayokuja juu yako leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mimi nashangazwa na mtu ambaye anahubiri neno la Mungu alafu nikana kwamba hayaamini hayo maneno. Sikiliza, ushuhuda uko. Angalia wenzako walivyotendewa. Vile ambavyo unalipokea hili neno kwa furaha ndivyo ambavyo linakufungua hata kabla sijaomba. Hapa hapana njia, na tunajua hatuwezi kupita, na watu wote wanajua hawezi kupita. Ndipo ambapo wana wa Israeli walipofika hapa, kuna mto na hawajui watapitaje. Mungu mwenye nguvu akafungua njia. Amen. Na wakavuka. Amen. Ndivyo unavyovuka katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mahali hakuna fedha lakini utajishtukia umejenga.
Amen.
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 Hauna wa kukutia kazini lakini utaingia kazini kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu anafungua. Yesu anafungua.
Amen.
Yesu anafungua.
Amina.
Najua unashangilia ukiwa na njaa hapo ulipo, lakini najua unahukumika ndani ya moyo wako juu ya yale uliyopitia.
Amen.
Ni fimbo. Shetani aliinua fimbo kupiga familia yako. Aliinua gongo kupiga familia yako. Ndio maana mnang'ang'ana kujenga lakini haiwezekani. Ndio maana unang'ang'ana ujivue katika yale mateso lakini haiwezekani. Leo imefika mwisho.
Amen.
Hayo maneno ni ya Yesu na leo imefika mwisho.
Amen.
Kitambo kidogo imefika.
Kabisa.
Leo ghadhabu zinaondolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nilisubiri hii siku kwa hamu na gamu.
Amen.
Nilisubiri hii siku sana. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, ninaomba hao wanao leo ukavunje nira zilizoko shingoni mwao, ukawape neema na uzima.
Amen. Amen.
Nikaone maisha yao yakibadilika, nikaone wakija kanisani na magari, nikaone wakiwa wamejenga, watoke kwenye nyumba za mchanga, watoke kwenye nyumba za udongo, nikaone wakijenga nyumba nzuri kama wale wengine. Kama kuna watu wanastahili kuwa matajiri ni Wakristo.
Amen.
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 Kama kuna watu wanastahili kuwa matajiri ni Wakristo.
Amen.
Na ndivyo utakavyokuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo Yohana anasema, nayajua matendo yako, najua dhiki yako, najua na umaskini wako, lakini utajiri. Amen.
Amen.
Yesu anakujua mpaka vile uko. Anajua pale mahali unapohangaikia, lakini anakujua kwamba wewe ni tajiri. Na wewe ni tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Tajiri wa ufalme wa mbinguni na tajiri wa hapa duniani.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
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 Angalia mwenzako vile alivyo, mwambie usijali, Mungu anabadilisha historia yako. Anasema namuinua mtu kutoka chini mavumbini, mahali ambapo kila mmoja wanamdharau. Huyu mtu ambaye yuko chini mavumbini, yani ni mtu ambaye anaombaomba. Huyu ni chokoraa, lakini anasema nampeleka kula na wafalme. Tangu lini chokoraa kala na wafalme? Uliwahi kumuona wapi Ruto anakula na chokoraa? Amen.
Amen.
Mungu huwa amekuinua, amekutoa pale, amekupeleka hapo juu.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maisha yako yanaenda kubadilika.
Amen.
Dhiki za watu zimekoma hapa. Dhiki za watu zimekoma hapa. Dhiki za watu zimekoma hapa. Hii neema ya Yesu Kristo aliyoiachilia hapa kanisani inabadilisha mtu kabisa. Aliyekuroga anaenda kushangaa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna wengine watabakishwa ili waone ukifanikiwa.
Amen.
Hawatakufa wote.
Amen.
Wengine watabakishwa ili waone zile baraka zako.
Amen. Amen.
Angalau Mungu aone kama watabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijali juu ya yule anayekupiga sasa. Usijali juu ya yule anayekuumiza sasa. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Hebu endelea kusoma nisikie.
Inasema, na hasira yangu itageukia kuangamiza.
Mungu anasema, Hasira yangu itawageukia au maadui zako waangamiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ameinua hasira yake. Amen. Hawawezi kuizuia hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu ni mawimbi ya tsunami. Bwana asifiwe.
Amen.
Yakipiga yanaondoa mpaka nyumba, yanaondoa mpaka mizizi, na hiyo hasira inawaka kwa adui zako kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Vile ambavyo tumesikia ushuhuda wa huyu kaka, na ule ushuhuda sote tukavunjika ndani ya mioyo yetu, sote tukasikia huzuni. Usidhani Bwana amehuzunika tu, ameona na hasira pia kwa yale walioyafanya kwa huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana baba yake alikuja hapa, nafikiri ndo yule anakuja. Baba yake anasema mtoto wangu hatulii nyumbani pastor, mtoto wangu hajielewi, naomba muombee, naomba tu muweke kwenye maombi. Mtoto wangu anakaa ni kama hajielewi. Tangu aje kwenye maombi amebadilika. Amekuja kwenye ibada na ametulia kwenye kiti. Mtu ambaye alikuwa anaitwa mwenda wazimu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ndugu, unaitwa nani? Unaitwa Samson. Wacha Mungu akubadilishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa. Unaweza kuwashuhudia? Unaogopa? Ha?
Siwezi. Siwezi.
Huwezi. Unaogopa. Mungu atakutia nguvu. Akimbadilisha kabisa atakuja kusema ushuhuda wake. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Baba yake mzazi anakuja. Amen.
Amen.
Wacha Mungu abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hasira yangu itawaka juu ya adui zako. Hasira ya Bwana inawaka. Mungu ameangalia kipindi ulicholia, ameangalia kipindi ulichoteseka. Hawa watu wamekufunga, hawa watu wamekufanya uelewi, karibu utoke kwenye wokovu. Lakini Yesu leo ameona hasira juu yao.
Amen.
Hebu niambie jambo hili. Uone mtoto wako anapigwa. Uone mtoto wako anapigwa na jirani na hajafanya kosa lolote, na umuone anapigwa kabisa, utasikiaje rohoni mwako? Utasikiaje? Hasira. Amen.
Amen.
Unanisikia mama uliyemzaa mtoto? Umeona mtoto wako anapigwa, anapigwa mpaka anatolewa damu na jirani yako na hajafanya kosa, wewe utasikiaje? Ha? Utammeza kabisa. Pia Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Hiyo ndio hasira anayoiona Bwana juu yako. Amen.
Amen.
Watu wamekupiga bure. Mungu anaangalia, mbona huyu mwanangu ameteseka? Hasira Mungu ameinua. Adui yako hataishi nakwambia.
Amen.
Hataishi nakwambia.
Amen.
Mchawi wako hataishi nakwambia.
Amen.
Anayekuroga hataishi nakwambia.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, alaaniwe akupigaye vita kwa siri, walaaniwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kifo kiwaandame wachawi wote.
Amen.
Kifo kiwaandame wachawi wote.
Amina.
Kifo kiwaandame wachawi wote.
Kabisa.
Anayekuroga kifo kimwandame.
By force.
Katika
jina la Yesu.
Sikiliza. Naweza kuhubiri hivi ukaanza kuonea huruma, lakini yale wanayokufanyia wewe, kama ungelikuwa unayaona hivi kwa macho yako kabisa roho, ungelisema wamalizwe. Usimuonee huruma mchana, usimuonee huruma pepo. Alikuwa anamsindikiza mama yule. Haleluya.
Amen.
Yesu akamchukua, Yesu akamkomboa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama alikuwa amefika mwisho. Ah, mimi naenda sasa. Naenda. Kama Mungu umefikisha wakati wako ni sawa. Kumbe ni shetani alikuwa anajaribu kufupisha maisha. Mama, utaishi maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unaona ule muda ambao umetokwa na machozi juu ya hitaji lako, huo muda wote Mungu ameukusanya. Ameukusanya wote.
Amen.
Ule muda uliolia ameukusanya wote, ameuchanganya. Sasa waliokutesa ndo hasira imeanguka juu yao.
Amen.
Yaani kumbe kwa miaka 10 mwanangu ameteseka bila kazi. Kumbe kwa miaka 10 amehangaika hivi. Kumbe kwa miaka 10 analala chini. Kumbe kwa miaka 10 kunguni wamekuwa mkimfanyia operation usiku wote. Haleluya.
Amen.
Hasira ya Bwana imewaka juu ya adui zako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Endelea kusoma sasa.
26 nasema.
Inasemaje?
Na Bwana wa majeshi atamsha mjeledi juu yake.
Bwana wa majeshi ataangusha mijeledi juu yake.
Kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu.
Ndio.
Na fimbo yake itakuwa juu ya bahari.
Ndio.
Naye atainua kwa namna ya Kimisri.
Endelea.
27.
Inasemaje?
Tena itakuwa katika siku hiyo
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo Unaona sasa usomi vizuri, angalia kulingana na question zile mark.
mzigo wake utaondoka begani mwako. 27.
Inasemaje?
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Tena itakuwa katika siku hizo adui yako anapopigwa, mzigo wako utaondoka begani mwako. Ni leo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mzigo unaondoka begani mwako.
Amen.
Lile jambo ambalo lilikuwa linakusumbua linaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lile jambo lililokuwa linakusumbua linaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale magonjwa yanaondoka, ule ufukara unaondoka, ule umasikini unaondoka, yale mateso yanaondoka, Maneno mabaya yanaondoka, Dharau zinaondoka, Waliokudharau wanaondoka, Waliokuroga wanaondoka.
Amen. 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 Amina. Amen.
Nasema wanaondoka.
By force.
Mzigo unaondoka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mungu, kwa vile wanapolipokea neno lako kwa furaha, endelea kulitimiza ndani yao.
Amen.
Kuanzia dakika hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mama, ulivunjwa moyo wewe. Ulienda kuambiwa huyo siye huyo, ni devil worshiper huyo. Walikwambia hivi, yule mtu uliyempata, wakakwambia
Alisema yuko kwa Illuminati.
Huyo mtu ambaye umempata.
Kwa sababu
Watu ambao hawana macho ya rohoni na wanadanganya wasibwe midomo kwa jina la Yesu. Amen. Ni wakati wa baraka zako. Yaani Mungu ameleta baada tu ya maombi na kuchukua bahasha na kuombewa. Wiki hiyo akapigiwa simu ngapi? Ya Canada na ya huku, na mtu mkubwa. Amen. Na mwingine akafika mpaka nyumbani. Alafu tume Illuminati huyo. Amen. Ni muongo huyo. Ujumbe wake ni huo, ni muongo huyo. Ujumbe wako ni huo. Huyo ni muongo aliyekwambia hivi. Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Rithi baraka zako.
Amen.
Fika mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Usiogope watu Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuna Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kutuhurumia, Mungu anayeangalia kilio chetu, anayeangalia shida zetu, anayeangalia matatizo yetu.
Amen. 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 Amen.
Hebu angalia, umekaa hapo tangu asubuhi, labda ni saa 4, saa 3 hadi dakika hii, alafu Mungu akuache hivyo livyo. Amen. Umeutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu, na ndivyo ukombolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea kusoma.
Na nira yake shingoni mwako,
Mzigo utaondoka na nira itaondoka shingoni mwako.
Na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amen.
Amen.
Leo nira inaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta haya, nira zinavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyororo zinavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Umetafuta kazi umekosa, umehangaika, ni kwa sababu ya nira zilizoko ndani ya shingo yako. Watoto wako hawaelewani, vita kila mara, wanashindwa kufanikiwa, ni kwa sababu ya nira. Utakapotiwa mafuta wewe, watoto wako wote wanafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Yaani kitu kinakuja kwa ghafla, kinafungua mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiza nikwambie, malaika wa Bwana watatembea leo na kukata minyororo na nira kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Bwana iko hapa leo.
Amen.
Neema ya Mungu iko hapa leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kwa adui zako ni vilio.
Amen.
Kwa adui zako ni machungu.
Amen.
Kwa adui zako ni shida.
Ndio.
Kwa wachawi wako ni mahangaiko.
By force.
Kwa wachawi wako ni magonjwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nira zitavunjika leo.
Amen.
Yesu alisema nikutie mafuta ili hizo nira zianguke.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nikutie mafuta ili hizo nira zivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitu huwa unavifanya kwa kung'ang'ana. Unaanza nyumba yako mwaka huu wa 2025. Hadi karibu ya ulianza toka mwaka wa 2011.
Hadi 2025 hapa ati ndio umefikisha mahali kwa madirisha. Amen.
Amen.
Unafanya vitu kwa kung'ang'ana. Ulianza process ya kusafiri, ulianza tangu miaka 6 iliyopita, mpaka sasa hivi bado hujasafiri tu. Yaani process inakawia. Ni nira ulizofungiwa hujui. Haya mafuta utakapomwagiwa yanatenda kazi katika roho. Amen. Chochote ulichofungiwa kule rohoni, hiyo minyororo yote, baada ya haya mafuta kudondoka, inavunjika, inakatika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Natabiri juu yako kabla sijakutia mafuta haya. Kuna wengine ambao wako hapa wanaenda kuwa na magari kwa jina la Yesu.
Amen.
Na watakuja hapa kushuhudia katika jina la Yesu.
Amen.
Na tabiri kuna wengine wako hapa hawana kazi. Hiyo wiki inayoanza Jumatatu wataajiriwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wataajiriwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiri kuna mtu ambaye yuko hapa, vile ambavyo atatiwa mafuta haya anaenda kupandishwa cheo kazini.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Amen.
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 Naendelea kutabiri kwa mtu ambaye yuko hapa na ni mgonjwa, anapona leo leo hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama nyama zilimea ndani, hata kama ni uvimbe huko ndani, wakati mafuta yatadondoka ndio anapokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Utatafuta uvimbe utaukosa kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Yesu ameamua kukuponya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mungu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Lakini pia usisahau Mungu ni Mungu wa wivu.
Amen.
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 Ana hasira. Ana hasira. Mungu ana hasira. Ameangalia ile miaka uliyosumbuka. Niambie dakika zangu.
Na 39
Zimeisha. Ina 39. Ndio mwisho.
40 sasa.
Ina 40 sasa. Kwa hivyo nusu saa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani ni wakati wa miujiza.
Ni wakati wa miujiza.
Tafadhali nisomee Marko 6 mstari 13. Sikiliza kwa makini. Marko 6 mstari wa 13. Fanya haraka. Inasemaje?
Wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi,
wakapaka mafuta watu wengi,
wakapaka mafuta watu wengi
waliokuwa wagonjwa wakawapoza.
Waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kina Petro walitembea na mafuta, waliyashikilia kwa mikono yao, na wakatoa pepo na kupaka mafuta, wagonjwa wengi wakapona. Amen. Sio magonjwa tu yatapona, hata ndoa zitapona.
Amen.
Mafanikio yatapona.
Amen.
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 Nyumba yako itapona.
Amen.
Biashara yako itapona.
Amen.
Kazi yako itapona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananielezea hapa, ananiambia kuna watu ambao nyumba zao zimekwama, wameishiwa na fedha katikati. Mungu anasema baada ya kutiwa mafuta haya zinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanamaliza mijengo mara moja.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una mjengo wako umekwama, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia kutiwa mafuta leo, huo mjengo unaukamilisha.
Amen. Amen. Amen.
Huo mjengo unaukamilisha.
Amina.
Huo mjengo unaukamilisha.
By force.
Unaukamilisha.
Ndio.
Unaukamilisha.
Yes.
Na pesa haitapungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo pesa iliyomwagika inaregeshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mungu ameonea huruma mtu hapa ambaye analala kwa kitanda ambacho hastahili. Mungu ameonea huruma mtu hapa ambaye amejaribu kujitahidi angalau awe anatoa sadaka, lakini haiwezekani, maana fedha hana, pesa inapotea, akitafuta hivi inapotea. Amen. Mungu ameonea huruma mtu hapa ambaye ametamani sana kujenga, kujiendeleza katika familia yake, lakini haijawezekana. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, itawezekana sasa hivi.
Amen.
Paulo anasema nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Tunaweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanangu, nenda ujenge.
Amen.
Safiri.
Amen.
Nenda nchi yoyote unayotaka.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunayaweza yote. Mwanangu, pona.
Amen.
Unayaweza yote.
Yes.
Pona. Pona.
Amina.
Pona.
Amen.
Pona.
Amen.
Walitoa mapepo, wakapoza wengi waliokuwa wagonjwa kwa kuwapaka mafuta. Mafuta haya yameombewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
We mama ambaye familia yako imetawanyika, ni kama hawakutambui, wamekusahau, wataregeshwa wote, watajipanga wote. Amen. Wale ambao wanatusikiza kwenye mitandao YouTube na TikTok, nawaambia kwa jina la Yesu Kristo, kupitia haya mafuta huko uliko, Roho wa Mungu anakugusa, mambo yako yanafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka zako zinafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nira zimevunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nira zinavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnapona huko mliko.
Amen.
Mnafunguliwa huko mliko.
Amen.
Si bure katika jina la Yesu.
Amen.
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Nataka yule aliyefika mwisho kabisa. Soma kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 14.
Inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Ndio. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna ugonjwa unatoka nao hapa. Hapa unatoka ukiwa mzima wa afya zako. Amen. Haya mafuta yataishi ndani yenu. Yohana. Soma kitabu cha Yohana. Ikiwezekana Yohana 2 mstari wa 20.
Inasema, basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. 21.
Ngoja. Mwambie mwenzako saa ya uponyaji imefika.
Uponyaji imefika.
Haitapita.
Haitapita.
Mpaka upone.
Mpaka upone.
Neno la Bwana halitarudi bure.
Neno la Bwana Halitarudi
bure.
Amenituma nikwambie haya. Hebu soma.
Inasema
waraka wa Yohana. Yaani inamaanisha ufunuo wa Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza, sorry. Waraka wa Yohana wa kwanza, yes. Yaani Yohana wa kwanza 2 mstari wa 20. Yohana wa kwanza. Si ufunuo wa Yohana wala si Yohana mtakatifu. Ni Yohana wa kwanza 2 mstari wa 20. Inasema,
nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Nanyi mnajua nyote.
Nanyi mnajua nyote.
21.
Ndio.
Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli.
Ndio.
Bali kwa sababu mwaijua.
Ngoja nisome. Maandiko yanasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mafuta haya yataishi ndani yako, yatakaa ndani yako. Amen. Atakaye kunyoshea kidole cha lawama hawezi kulala vizuri.
Kwambia nitaona kama utafika kesho. Ameisha hivi. Ndio ameisha.
Amen.
Wewe usimjibu lolote. Jua wewe ni mpako wa mafuta.
Amen.
Don't touch my anointed man. Usimguse mpako mafuta wangu.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Isaya.
Amen.
Usimguse mpako mafuta Amen.
wangu. Amen.
Atakaye kunyosha hivi, nenda kawaambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaanze kuongelesha kiplani. Hata kama utaweka nyimbo ya kuwazungumzia kaweke. Ndio usiniguse tena. Ndio imeisha hiyo. Ukinigusa umeisha. Amen.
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 Nani anayekusemea mabaya pale? Hutafanikiwa hata ukaenda wapi? Kwani nani yeye? Mwambie jirani yako, kwani nani yeye? Amen. Hata huwezi kununua gari wewe. Wewe unani wewe? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakanyaga tunapita sisi. Tunawakanyaga tunapita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama, umetamani Mungu akufanyie nini wewe? Usiniambie. Imeshakwisha kutendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Imefanyika. Mungu ashakuwekea rekodi tayari.
Amen.
Na akapiga tiki.
Amen.
Imefanyika tayari.
Amen.
Haiwezi kupingwa.
Amen.
Wale wanaotaka kusafiri imeshafanyika.
Amen.
Nakwambia ukitiwa haya mafuta kila kitu kinafunguka.
Amen.
Najua mambo yako yamekuwa magumu sana.
Amen.
Najua mambo yako umeyafanya kwa kung'ang'ana sana. Mwambie jirani imeshakwisha kufanyika.
Imekwisha.
Mwambie jirani nishatoboa tayari mimi. Nimefanikiwa tayari mimi. Hebu mtazame kwenye miguu amevaa nini?
Hana viatu wengine.
Hana viatu.
Hana Isaya na huyo jitu.
Amen.
Amen.
Mwambie historia yako inabadilika kuanzia leo.
Historia yako inabadilika kuanzia leo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaenda kumiliki vitu hapa majumbani mwao.
Amen.
Vitu ambavyo hawajawahi kuviona hata kwa wengine.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Unaenda kumiliki vitu ambavyo hujawahi kuwa navyo maishani.
Amina.
Kile kitu ulichotamani uwe nacho kwa nyumba yako ndicho unachoenda kuwa nacho kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama unakumbuka mahali andiko fulani nililisoma, linasema wanaziwinda roho za watu wangu kama vile ndege. Unakumbuka vizuri? Wanawinda roho zangu kama ndege, wanawake washona mahirizi. Kama unakumbuka vizuri, wanawake wanaoshona mahirizi, wanaoziwinda roho zangu kama ndege. Sasa mimi Bwana nimesimamisha upanga wangu kuwaangamiza wote. Amen.
Amen.
Hilo andiko lifanye kazi sasa hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Adui yako anayemjua, anayezungusha na anayekuzuia mambo yako, nasema hutaenda kumuona wewe.
By force.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakuwa hospitalini akidungwa madawa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Tena atakosa matibabu akienda huko.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Unajua haya mafuta hayatiririki kwako tu, hata katika familia yako.
Amen.
Ukishapakwa wewe ndo familia imepona hivi.
Amina.
Amen.
Vyote vilivyozikwa pale nyumbani vinaondoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kuna jengwa pale nyumbani kwenu.
Amen.
Sio wewe peke yako utanunua unga.
Ndio.
Na wengine watanunua kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Kwa Mungu ananiambia wengine ashawatendea tayari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Jana nilikuwa kwa huduma ya utakaso. Nilipofika pale nikaona dada mmoja. Simjui. Na mkononi mwangu nilikuwa nimepaka mafuta ambayo niliyaombea. Gerard, yako wapi yale mafuta? Nilikuwa nimepaka mafuta. Wangapi waliona?
Mimi hapa.
Wangapi waliona? Amen. Nikamwambia dada, niguse mkono wako. Nyosha mkono wako. Akafanya. Nikamwambia niguse.
Akafanya hivi. Wangapi waliona? Amen. Alikuwa anaogopa kushika ule mkono.
Watetemeka.
Nikaunyaka. Nilivyounyaka pepo huyo akaanza kulia. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Akaanguka mara moja. Yule dada, pepo alipoondoka, dada akaanza kutapika. Vile vitu vyote alivyokuwa amelishwa na giza, alivyokuwa amelishwa na mapepo, vyote vikatoka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Haya mafuta yana nguvu, haya yameombewa. Neema ya Bwana Yesu Kristo iko ndani ya haya mafuta.
Amen.
Malaika amewekwa tayari.
Amen.
Yule atakayedondokewa tu, malaika ashafungua tayari. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sasa sikiliza nikwambie, umetatizika pale katika ile nyumba yenu, unashindwa, kuna wachawi, kuna waganga, ndugu zako wamefungwa, wanashindwa kufanikiwa, ni wewe tu unang'ang'ana kutoa unga peke yako, mpaka wakati mwingine unalalamika, mama, kwani ndugu zangu wengine wanafanya nini? Amen. Haya mafuta yakikuangukia wewe, wamefunguliwa wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wote wamefunguka kwa jina la Yesu.
By force.
Watajenga nyumba.
By force.
Watajenga nyumba.
By force.
Watafanikiwa.
Amina.
Pa Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Pa Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amina.
Mwambie jirani inatendeka.
Inatendeka.
Mwambie jirani inatendeka.
Inatendeka.
Mwambie jirani inatendeka.
Inatendeka.
Mwambie ndo inakuwa hivyo.
Ndio inakuwa hivyo.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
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 Ndugu zako wamewekwa kwenye kifungo, unashindwa kuelewa. Amen.
Amen.
Wamewekwa kwenye kifungo, labda wamefungiwa kwenye chupa. Unajua kuna wengine wanafungianga watu kwenye chupa, wanaenda kwa waganga, alafu akishaenda kwa waganga si lazima wakutie wewe mwenyewe, hapana. Wanachukua kama mko watu sita, wanachukua vijiti sita, wanaunganisha, wanafunga pamoja na kitambaa cheusi, wanafunga na kitambaa chekundu. Baadaye wanajua mko sita pale katika ile familia, wanaweka kwenye chupa, alafu wanasema maagano yao, alafu wanarusha kama ni kwenye bahari, ama wanakuja kuzika kwenye boma yenu. Wakishazika ndugu zako wanaanza kuhangaika. Huyu anahangaika kule, anapotea nyumbani, arudi apige simu kwa mama. Huyu naye anahangaika vile, huyu anakuwa mwizi, huyu anakuwa yani haeleweki. Kwa jina la Yesu wanafunguka. Hata kama wamewekwa mahali gani, wanatolewa kwa jina la Yesu.
Amen. By force. By force.
Hata kama wamewekwa wapi, wanatolewa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hata kama ni baharini, wanatolewa. Hata kama ni pale nyumbani, wanatolewa.
Amen.
Wanatolewa.
By force.
Wanatolewa.
Amen.
Amen. Pe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Angalia kazi anayofanya Bwana. Angalia kazi anayofanya Roho Mtakatifu. Wanafunguliwa hivi. Nimekwambia kabla hujatiwa mafuta, inatendeka tayari.
Amen.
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 Inatendeka tayari.
Amen.
Ndugu zako wanafunguliwa.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, niko hapa, nimeteseka na sijui kinachonitesa ni nini, lakini wewe unaona.
Bwana Yesu, niko hapa, nimeteseka na sijui kinachonitesa ni nini, lakini wewe unaona.
Yesu, ninaomba unifungue leo, nitoke hapa na baraka zangu.
Yesu, ninaomba unifungue leo, nitoke hapa na baraka zangu.
Nifungue leo mimi na watu wote walio pamoja nami, uwafungue wote.
Mimi watu wote pamoja nami, wafungue wote, nihurumie, nimelia sana, nimechoka, nifungue, tenda miujiza,
Nihurumie, nimelia sana, nimechoka, nifungue. Tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza.
tenda miujiza.
Yesu, niko mbele zako, nifungue vifungo vya magonjwa, vifungo vya ulevi, vya ufukara, vya umasikini, vya kuregeshwa nyuma.
Yesu, niko mbele zako, nifungue vifungo vya magonjwa, vifungo vya ulevi, fukara na kuregeshwa nyuma.
Niondolee hayo mateso, niondolee hayo mateso, niondolee hayo mateso kwa jina la Yesu.
Niondolee hayo mateso, niondolee hayo mateso, niondolee hayo mateso. Yesu.
Asante. Yesu anaendelea kufungua. Mshike vizuri. Yesu anaendelea kufungua katika jina la Yesu. Yesu anaendelea kufungua kabla hata kutiwa mafuta haya. Kwa vile ulivyoamini, kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna mama yuko hapa, mzee wake hana kazi na amesumbuka kwa muda mrefu. Ukitoka hapa wewe atakwenda kukupea ushuhuda.
Amen.
Hiyo wiki haitaisha, ataajiriwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nira zivunjike, kamba za giza zivunjike, mihuri ya giza ivunjike, mihuri ya mapepo ivunjike, mihuri ya
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu, nayaombea mafuta haya. Naomba mafuta haya ukayabariki. Malaika wako washuke kwa kadiri ya umati huu ulivyo.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Mafuta haya Yesu yakavunje minyororo ya giza.
Yes. Yes.
Yakaondoa ufukara kwa mji wa mtu.
Yes.
Mafuta haya Yesu yakaondoe magonjwa yote.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Mafuta haya huyu mtu akapone.
Yes. Yes.
Huyu mtu akapone.
Yes.
Ndoa yake ipone.
Ndio.
Maisha yake yapone.
Yes.
Yesu, bariki mafuta haya.
Yes.
Bariki mafuta haya.
Ndio.
Bariki mafuta haya.
Yes.
Yesu yatakase.
Ndio.
Yesu yatakase.
Yes.
Tone moja tu litakavyoanguka ndani ya mtu hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Afunguliwe.
Ndio.
Awekwe huru.
Yes.
Wapone.
Ndio.
Ndoa zipone.
Yes.
Kazi zipone.
Ndio.
Familia zipone.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Mafuta haya Yesu yakaponye mtu hapa.
Yes. Ndio.
Kazi zipone.
Yes.
Takaye mpaka mafuta haya, malaika wa Bwana amwajiri kazi mara moja.
Yes. Yes. Yes.
Naomba malaika wa mbinguni washuke hapa. Malaika wa mbinguni washuke.
Ndio.
Waanze kufungua.
Yes.
Malaika wa Bwana washuke.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Kama uko na mtandio kwa kichwa chako, unaweza kusongesha hivi kidogo mpaka katikati ya utosi. Usiogope. Kwa jina la Yesu. Operation ya Mungu imeanza. Tunakwenda kuabudu. Saidia na ile beat. Asante. Inua mikono yako juu. Ndio unapona hivi. Usitatizike kabisa hata najua. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Oh, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Familia yangu naileta kwako, niko hapa Yesu wangu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Watoto wangu wako hapa, niko hapa Yesu wangu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Nimelia sana, nimekuja, niko hapa Yesu wangu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Ukanione nilivyolia, Yesu wangu we.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Yesu wangu, niko hapa Bwana Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Thank you, Father. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Baba,
Mimi mwanao nimekuja kwako, angalia Bwana.
angalia Baba,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Baba, angalia Baba,
Hey, angalia Bwana. Angalia Bwana.
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
Tulivyolia Yesu kwa jamii zetu, kwa watoto wetu,
angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana.
angalia Bwana. Oh, yu mwema Bwana Yesu, yu mwema Bwana Yesu,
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 oh, yu mwema Yesu wetu, yu mwema Bwana Yesu,
yu mwema Bwana Yesu, yu mwema Bwana Yesu,
oh, yu mwema Yesu wetu, yu mwema Bwana Yesu,
yu mwema Bwana Yesu, yu mwema Bwana Yesu,
mwema Bwana Yesu.
yu mwema Bwana Yesu, yu mwema Bwana Yesu.
Oh, yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Oh, yale yanishindayo Yesu anayaweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Oh, yale nisiyoweza Yesu anayaweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Magumu yote yanishindayo Yesu anayaweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Oh, mizigo yote niliyobeba Yesu anaiweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Ni mizigo yote nisiyoweza Yesu wangu anaiweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza,
Yale yatushindayo Yesu anayaweza.
yale isiyoweza Bwana anayaweza. Anayaweza, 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 anayaweza.
Yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
O Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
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 Yako
Yatimizwe,
mapenzi
yatimizwe, yatimizwe,
yako, mapenzi yako,
yatimizwe,
mapenzi yako,
yatimizwe,
mapenzi yako,
yatimizwe,
mapenzi yako,
yatimizwe,
mapenzi yako,
yatimizwe, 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 timizwe, yatimizwe.
mapenzi yako, mapenzi yako. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, maisha yangu ni wewe Bwana Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, milele yote ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Maishani mwangu sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nimechoka, niende wapi? Ni kwako Yesu